Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Ni jambo gani ambalo mlikuwa mkizungumza ama mlikuwa mkidiscuss pamoja?
Ni personal issue ambazo nisingependa kuzitoa, maana ningependa kuzitoa ningezitoa before yeye afe. Kwa hiyo sasa hivi kama amekufa na ilibaki kuwa siri, basi itaendelea kuwa siri.
Kuna baadhi ya watu walikuwa wanazungumza vibaya sana baada ya kifo chake. And I remember wewe ni mtu wa kwanza kuposti kuhusiana na swala la watu kuwa walimbully sana kipindi ambacho alikuwa yuko hai. Kuna wengine wamekuwa happy kutokana na kile ambacho kimetokea umauti wake. Namzungumzia PCK, ameposti akiwa anafurahi na emoji za kucheka na nini. Kiupande wako, mtu ambaye anaposti umauti wa mtu akiwa ana furaha, anafurahia lile jambo la umauti kumkuta mtu, huo unamchukuliaje huyo mtu?
Nisingependa kuzungumzia hizo kesi za kwao kwa sababu hata mimi nina zangu. Sio watu wote kwangu ni wazuri, pia na maadui pia. Na mimi pia sio mzuri kwa 100%, pia na mabaya yangu. Kwa hiyo kwa upande wa PCK yeye kufurahia au mtu mwingine yote kufurahia, mi naona hainihusu. Siwezi kujua walikuwa wana issue gani wao kama wao. Yeah.
Basi no, watu ambao walikuwa wakimzungumzia vibaya marehemu, huwa unaonaje? Mtu ameshatangulia mbele za haki, wanakuja kumzungumzia kwa mabaya na si kutaja mazuri yake.
Well, mi nafikiri kwamba kila mtu atazungumziwa kwa yake. Watakao kuwa wanazungumzia mazuri basi aliwafanyia uzuri, na watakao kuwa wanamzungumzia kwa mabaya, either way. Yani mi naamini unavyoishi inabidi utengeneze historia yako nzuri kwa watu. Na wakati unatengeneza historia nzuri pia kuna watu wanatengeneza historia mbaya. Kwa hiyo tunazungumziwa kwa namna za tofauti. Yaani binadamu wote tuko hivyo. Huwezi kuwa msafi kwa 100% na wewe una mambo yako. Kwa hiyo acha waongee, japo dini yetu sisi inasisitiza kwamba marehemu anavyokufa inapaswa tuzungumzie kwa mazuri. Kwa hiyo mimi naona ni bora tuwe wazuri zaidi kuliko wabaya.
Sawa sawa. Mimi natamani tuligusie hili kutokana Mange ni mmoja kati ya watu ambao wanakuzungumzia vibaya, lakini pia alikuwa akimzungumzia vibaya marehemu. Nakumbuka kuna vitu ambavyo vimeonyeshwa kwenye mitandao ya kijamii akisema umewahi kudate na baba, naweza nikasema family friend wa mwanaume ambaye umezaa naye. Unapopokea comment za mtu kukuzungumzia wewe vibaya kiupande wako, anakuzungumzia maisha yako, huwa unawapokeaje?
Hata ingekuwa baba yake mzazi ingekuwa tatizo. Kama ni family friend, hata kama kuna ukweli, tatizo liko wapi?
Hakuna tatizo hata mimi naona.
Sasa
Kwa upande wake Mange tunamwambiaje?
kiukweli sijawahi. Huyo baba alompost pale ni baba ambaye namheshimu sana, na baba Sasha alinitambulisha kama baba yake baada ya baba yake mzazi, na sio baba yake tu, hata mke wake ambaye alikufa. Kwa hiyo hicho kitu hakijawahi kutokea. Lakini hata kama kingetokea, yule baba sio ndugu yangu na wala sio ndugu wa baba Sasha. Kwa hiyo mimi kutembea naye wala sio kama bonge moja la issue, kwa sababu pia baba Sasha mimi hajanikuta bikra, hata kama sio yule baba, kuna wengine nilitoka nao. Kwa hiyo sioni kitu cha ajabu. Yes.
Kuna kitu alikisema kuwa eti ulitembea na watu wawili wa familia moja ambaye alikuwa ni baba na mtoto, ambaye ikapelekea huyu mtoto ukazaa naye mtoto wako wa mwisho wa kiume. Hii ni kwa sababu haujawahi kumuonyesha baba mzazi wa huyu mtoto wa kiume wa mwisho.
Uzuri mmoja amemuonyesha jana. Nimefurahi pia Watanzania wamemjua mpenzi wangu bonge moja la handsome, baba yake Lee, na tuko pamoja. Na kuhusu issue ya kutembea na mtoto na baba yake sio kweli. Ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, ni story tu za kibinadamu. Na baba mkwe wangu tuko vizuri, in fact ametoka kunitumia message ya Happy Mother's Day. He's very happy, anampenda mjukuu wake. Yani we are good, hatuna shida.
Unamzungumziaje Mange Kimambi kwa upande wako? Ni mtu wa aina gani na zile comment zake na vitu vyake ambavyo anavifanya?
Mange kwanza naomba nimbatize jina. Mange ni kichaa wa taifa.
What?
Yaani ni kichaa wa taifa zima. Yaani ni namba moja Tanzania. Alafu pili ni kama Firauni, yani ni kwamba Mange ameshafeli, hawezi kurudi nyuma kwa sababu ameshawakosea watu wengi sana. Kuanzia familia yake mpaka sasa hivi, mpaka watu wa karibu, marafiki, viongozi, kila kitu. Kwa hiyo there's no way Mange atarudi, watu watamuona kama binadamu wa kawaida. Kwa hiyo anachofanya yeye ni kuendeleza ule ubaya na kutafuta wafuasi wake.
Okay.
Kwa hiyo naweza kusema kwamba I feel very sorry kwa Tanzania wanaomsupport kwa sababu ni anatafuta watu wa kuondoka nao. Kama vile historia vitabu vya dini vinavyosema, Wale watu ambao walikuwa ni watu wabaya lazima watafute wafuasi wao. Kwa hiyo mimi nawashauri tu wa Tanzania kama possible wamfollow Mange na wasimsupport, kwa sababu uwepo wa Mange ni wao. Kama ni kweli wanachukia anavyobully watu mitandaoni, anavyowatukana watu, anavyowazalisha watu, basi wasimsupport. Lakini wanavyoendelea kumpa support, kumpa habari na kumfanya aendelee kuwepo, ina maana wanakifurahia. Kwa hiyo anaopata zile laana za watu au anaopata shida sio Mange peke yake, ni pamoja na wafuasi wake wanao msupport.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Kuna baadhi ya comment niliziona kwenye page kipindi ambacho alikuwa anakuzungumzia kwamba umemtapeli dada gani, sio na dada gani, sio na nani ambaye alienda kufanya interview kwa Mai na nini na nini na nini. Watu wakawa wanasema kama kweli huyo dada alitapeliwa, kwa nini hakuja kipindi hicho, alikuja kipindi hichi? Upande wako, ukipokea comment ya mtu ambaye anasema ametapeliwa na Faiza na biashara zake ikiwa mzigo wake haujaingia tangu miaka miwili mitatu nyuma. And niliona pia kuna msanii ambaye anaigiza pia, ni yule mwanamke anaitwa Semee, ni wifi yako.
Wifi yangu nilikuwa namfuatilia sana.
Yep. Naye pia ni moja kati ya watu ambao wamesema umewatapeli. Kiupande wako ukipokea comment za watu kuwa wanasema umewatapeli, umewatapeli, huwa unaipokeaje? Hauhisi kama inaharibu biashara zako na nini?
Mimi nimeanza biashara na zaidi ya miaka 6, na kipindi cha corona of course kulikuwa kuna matatizo mengi ya kibiashara duniani kote. Niko vizuri sana na wateja wangu ambao nimewahudumia vizuri, na hata hivyo nasafiri next week kuelekea China na mimi nitafanya kazi vizuri. Hiyo issue ya kwa mfano kama yule Mama Shura nilikuwa namsupport sana kwenye jua kali, hata nilikuwa namtania hapa shemeji yangu naambia sasa hivi nitahamia Team Sofia. Ni mtu ambaye kwanza nilikuwa sifahamu kama nifanya naye biashara, na ni mtu ambaye ukisikiza maelezo ni kwamba alishapewa mpaka option ya kuja kuchagua, mwisho wa siku yeye alishindwa kutoa ushuru, aliongelea pale. Kwa hiyo sidhani kama tapeli huwa anafikisha mzigo, au sidhani kama tapeli huwa analipa madeni, au sidhani kama tapeli huwa analipwa kupitia benki. Hicho kitu hakipo. Kwa hiyo Mange alishindwa kuprove point aliyokuja nayo, maana nilituma receipt, shipping cargo and all that ya yule mteja ambaye alimfuata. Kwa hiyo baada ya kushindwa kuprove ile point akaamua ahamie kwenye familia. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwa kweli ni mrukaji rukaji, ni mtu ambaye haeleweki, na natamani sana Watanzania wampotezee, yani wampuuze.
Okay, sawa. Nakumbuka jana ilikuwa ni Happy Mother's Day ya mwisho na Happy Mother's Day kwako kwa sababu umetuletea Sasha, lakini pia umetuletea kale kakaketu ka kiume tunako.
Hujamaliza?
Kuna picha ya video, picha ambayo ilikuwa inaonekana ukiwa umepiga huko at the time ambao uko na ujauzito. Ulikuwa umechola ile duara kwenye tumbo na jicho na nini na nini. Watu wameizungumzia vibaya sana ile picha.
Kweli?
Yes.
Hata sijaona.
Ikiwepo kusema kuwa Faiza bwana mbona kama yuko kwenye masuala ya kishirikina.
Kama ni hilo ni hivi, Watanzania tu ni washamba. Ule ni mchoro wa Egypt ambao mimi niliuchukua tu kama style ya kuchora tumbo langu. And it was all about having fun and enjoy my pregnancy. Kwa hiyo wafuatilie tu mambo ya muhimu, vitu vingine sio vya muhimu sana.
Sawa, asante.
Sawa.